Mambo vipi? Ni siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi Julai mwaka 2023. Lionel Messi ametua kwa kishindo katika ligi kuu ya soka nchini Marekani almaarufu MLS. Katika mechi yake ya kwanza aliingia dakika 54 jana usiku, Inter Miami ikikabana koo na Cruz Azul, na dakika ya 94 akafunga bao kupitia mpira wa ikabu, bao ambalo liliipatia Inter Miami ushindi wa 2-1. Mara ya kwanza akiwa anacheza katika ligi ya MLS. Ni mechi ambayo ilihudhuriwa na mashabiki 22,000 katika uwanja wa DRV Pink Stadium, Florida Kusini katika taifa la Marekani. Mechi ambayo ilihudhuriwa na watu mashuhuri akiwemo LeBron James, mchezaji wa Los Angeles Lakers, ameshinda ligi kuu ya mpira wa kikapu nchini Marekani mara nne. Pia mchezaji tenisi ambaye ni Serena Williams ameshinda Grand Slam, kombe kubwa zaidi katika tenisi, mara 23. Vigogo wa Ujerumani Bayern Munich wanapanga ombi la tatu hivi sasa wakijaribu kuishawishi Spurs kuwauzia mshambuliaji wa Uingereza ambaye ni Harry Kane. Kumbuka wamekuwa wakimuinda hivi sasa kwa wiki kadhaa. Ombi la kwanza pauni milioni 60 lilikataliwa. Ombi la pili vilevile pauni milioni 70, Spurs wakadinda kumwachilia Harry Kane. Mchezaji mwenyewe ameonyesha nia kutaka kujiunga na vigogo hao wa Ujerumani. Je, ataondoka? Vilevile klabu hiyo ya Bayern Munich pia inaangalia kama kuna uwezekano wa kumsajili kiungo wa Brazil Fabinho kutoka klabu ya Liverpool endapo hatajiunga na Al Ittihad nchini Saudia. Kumbuka vigogo hao wa Saudia walikuwa wametoa ombi pauni milioni 40 wakitaka kumsajili Fabinho. Hakujumuishwa kwenye kikosi cha timu hiyo ambacho kinafanya maandalizi ya msimu mpya hivi sasa. Klabu ya Atalanta inataka pauni milioni 86 ili kumwachilia mshambuliaji wa timu ya taifa ya Denmark umri wa miaka 20 Rasmus Hojlund. Amekuwa akimezewa mate na Manchester United hivi sasa, lakini wanataka hela hizo ili kumwachilia na kumruhusu ajiunge na Red Devils. Kumbuka kocha wa Atalanta Gasperini alizungumza akaeleza kwamba hana uhakika kama atasalia katika timu hiyo msimu unaokuja ama ataondoka. Rasmus Hojlund alicheka na wavu mara tisa katika ligi kuu ya soka nchini Italia almaarufu Serie A msimu uliopita na amefunga mabao sita katika timu ya taifa Denmark kwenye mechi sita ambazo amecheza. Mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe ametemwa nje ya kikosi cha PSG ambacho kimeelekea Japan kwa maandalizi ya msimu mpya. PSG inataka kumuuza hivi sasa Kylian Mbappe, maana inaaminika kwamba alishafanya mazungumzo na amekubaliana na Los Blancos nchini Uhispania kujiunga nao bila ada yoyote mkataba wake utakapokamilika mwaka 2024. Alikuwa amepewa makataa na rais wa timu hiyo ambaye ni Nasser El Khelaifi hadi tarehe 31 mwezi huu Julai aamue kama ataongeza mkataba ama auzwe katika timu yoyote haraka iwezekanavyo. Kocha wa Brighton and Hove Albion Roberto De Zerbi amesema kwamba kuna uwezekano huenda kiungo wa Ecuador Moises Caicedo akasalia katika timu hiyo endapo timu ambayo inamtaka ambayo hivi sasa ni Chelsea haitafanikiwa kulipa takriban pauni milioni 100 ili kumsajili. Kumbuka tayari tumeshuhudia maombi mawili yakikataliwa na klabu ya Brighton kutoka Chelsea. Hivi sasa wanajiandaa kupeleka ombi la tatu karibu pauni milioni 80 au hata zaidi ili kumsajili Moises Caicedo. Vile vile Chelsea watakuwa na kibarua, maanake Atletico Madrid pia imeingia katika kinyang'anyiro cha kutaka kumsajili mshambuliaji wa Ufaransa Elye Wahi mwenye umri wa miaka 20 kutoka klabu ya Montpellier nchini Ufaransa. Kumbuka Chelsea wanataka kumsajili kisha baadaye wampeleke kwa mkopo katika timu ambayo inamilikiwa na wamiliki wa Chelsea ambayo ni Strasbourg, kitu ambacho hataki mshambuliaji mwenyewe, anataka aondoke Montpellier na asipelekwe mahali popote kwa mkopo. Fununu zinaarifu kwamba mlinzi wa Uingereza Kyle Walker aliye na umri wa miaka 33 ameamua anataka kuondoka Man City ajiunge na Bayern Munich nchini Ujerumani, timu ambayo imekuwa ikimuinda hivi sasa. Vilevile Manchester City wameanza shinikizo kwa kiungo wa Ureno Bernardo Silva wakitaka kujua kama atatia saini kandarasi mpya ambayo amepewa ama atakataa. Bernardo Silva amepewa mkataba wa miaka 2 na Citizens ambapo atakuwa akilipwa pauni 300,000 kila wiki. Lakini duru zinaarifu kwamba Bernardo Silva mwenyewe anataka kuondoka timu hiyo. Man City wanataka pauni milioni 70. Paris Saint-Germain ni miongoni mwa timu ambazo zinamuinda kiungo huyo. Nottingham Forest inakaribia kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Uswedi Anthony Elanga mwenye miaka 21 kutoka klabu ya Manchester United kwa pauni milioni 15. Vilevile wanamtaka Dean Henderson ambaye aliwachezea kwa mkopo msimu uliopita Kipa wa Uingereza kutoka Red Devils aliye na umri wa miaka 26. Forest aidha wanakamilisha usajili wa fullback wa Nigeria Ola Aina ambaye kitambo alikuwa anaichezea klabu ya Fulham. Anasajiliwa baada ya mkataba wake na Torino nchini Italia kukamilika. Liverpool inapanga kumsajili kiungo wa timu ya taifa ya Mali, umri wa miaka 23, ambaye ni Cheick Doucoure kutoka klabu ya Crystal Palace nchini Uingereza. Ni mchezaji ambaye alikuwa muhimu sana katika safu ya kati ya Palace msimu uliopita. Alisajiliwa msimu mmoja uliopita kutoka klabu ya Lens nchini Ufaransa na alikuwa mchezaji bora kwa Palace akiwapiko kina Wilfred Zaha, Eberechi Eze na Michael Olise. Kiungo wa Uhispania Thiago Alcantara anatarajiwa kuondoka Anfield msimu huu huku akiwindwa na timu tofauti ikiwemo katika ligi kuu ya soka nchini Uturuki na pia Saudia. Inaaminika kwamba klabu ya Newcastle inakaribia kukamilisha usajili wa fullback wa Uingereza Tino Livramento kutoka klabu ya Southampton ambayo ilishushwa daraja msimu uliopita. Hatma ya Mason Greenwood haijabainika hivi sasa, na hiyo jana kocha wa Manchester United Erik ten Hag amesema uamuzi utatoka kwa usimamizi wa klabu hiyo na wala si yeye kama kocha. Ingekuwa ni uwezo wake angeamua kumjumuisha haraka iwezekanavyo kwenye kikosi. Mshambuliaji wa Gabon Pierre-Emerick Aubameyang amekamilisha usajili kujiunga na Olympique Marseille nchini Ufaransa. Katika taifa la Uhispania, mlinzi wa Ufaransa Samuel Umtiti amejiunga na klabu ya Lille nchini Ufaransa baada ya kuamua kusitisha mkataba wake na klabu ya Barcelona. Vilevile, winga wa Nigeria Samuel Chukwueze anajiunga na vigogo wa Italia AC Milan kutoka klabu ya Villarreal. Mwisho kabisa, kocha wa Arsenal Mikel Arteta ameeleza kwamba kuna uwezekano wa kuongeza wachezaji licha ya kusajili wachezaji watatu kwa maandalizi ya msimu unaokuja, lakini pia kuna wachezaji ambao wataondoka Arsenal. Inaarifiwa kwamba huenda Arsenal ikawauza watano kabla ya msimu kung'oa nanga rasmi. Miongoni mwa wanaowindwa na Arsenal hivi sasa ni kiungo wa Black Stars, yani timu ya taifa ya Ghana, Mohamed Kudus kutoka klabu ya Ajax nchini Uholanzi na pia mchezaji wa Brazil Douglas Luiz kutoka klabu ya Aston Villa. Mwisho wa fununu hii leo.